Katika Waridi wa BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga, tunakutana tena leo siku nyingine nzuri ambayo tuko na mgeni wetu hapa studioni. Tunaenda kujifunza na kusikiliza simulizi yake kuhusu masuala ya uongozi. Atatueleza yeye ni nani. Popote pale ulipo unaweza kufuatilia makala haya ya Waridi kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, na utatuachia maoni yako hapo, tutaweza kusoma bila shaka. Vile vile unaweza kutufuatilia katika tovuti yetu bbcswahili.com, vile vile katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na Twitter, X, utaandika BBC Swahili. Karibu sana, na hapa studioni leo jijini Dar es Salaam tuko naye Cikay Richard. Karibu sana CK.
Asante sana Martha.
Unapenda kujitambulisha kwa namna gani? Upi ni utambulisho wako?
Mimi naitwa Cikay Richard, ni mwanzilishi wa kampuni inayoitwa Rehoboth Advisory na nimefanya kazi tofauti tofauti, mashirika tofauti, lakini utambulisho wangu mimi ni mama, mimi ni kiongozi, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mkulima.
Uwe.
Nafikiri kama huo ndio utambulisho wangu kwa kweli.
Kwa ufupi, una mambo mengi sana CK, na nimeweza kukufuatilia katika maeneo mbalimbali katika mitandao ya kijamii na hata katika tovuti mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Unajishughulisha sana na masuala ya uongozi.
Ndio.
Kwa mfano nimeona kwenye ukurasa wako wa social media wa LinkedIn umejitambulisha kama kiongozi anayeongozwa na lengo.
Ndio.
Hii hasa unaweza kufafanua hapa ulimaanisha nini?
Nafikiri kuna mambo mengi tunaweza tukafanya na tunaweza tukaongoza makampuni mengi tofauti, lakini kuwa na lengo ambalo linakupa mwenendo, uende wapi, ufanye nini na uvifanyeje. Nafikiri huo unakuja kwenye uongozi bora zaidi. Kwangu mimi ndio ninavyoona, ndio. Na ninaongozwa kwa athari chanya ambao naweza kuzifanya kwenye jamii. Kwa kufanya kazi, kwa kweli sifanyi kazi tu ili mradi nimefanya kazi ama kuchukua kazi ili mradi nimefanya kazi. Je, hii kazi ina athari gani kwenye jamii yetu?
CK, kuna mambo mengi sana ambayo yapo kwenye jamii yetu ambayo ungeweza kuwa unafanya.
Ndio.
Bila shaka hata mfuatiliaji wetu atapenda kufahamu ulitoka wapi na haya masuala ya uongozi na kwa nini hayo? Yaani ulianzaje na masuala haya mpaka kufika hapo ulipofika leo?
Nafikiri nilianza na uthubutu. Kujiamini na kuwa mtu mwenye uthubutu.
Ni kitu unakipenda toka mtoto?
Ndio hicho. Kwa kweli ni swala ambalo nalipenda tangu mtoto, ni swala ambalo nimeliweza pia kulifanya kwa weledi tangu umri mdogo. Lakini pia kwenye mambo ya kazi na ofisi, ukiwa una uthubutu na uwezo, inakuweka kwenye nafasi ya uongozi. Nimeongoza makampuni mbalimbali kama mwanamke, nimeongoza mashirika mbalimbali kama mwanamke, na pia nimeongoza initiatives tofauti tofauti pia ambazo pia zimenipa uwezo na weledi katika kazi ya uongozi.
Bila shaka naona nafasi ya elimu kwenye masuala haya ya uongozi. Unaweza ukatupitisha katika safari yako kielimu tu kidogo, kwa namna gani na mchango wa kukujenga wewe kuwa huyu ambaye unafanya masuala haya hasa ni ya kitaaluma CK, ilikuwaje?
Ndiyo. Kwa kweli elimu imechangia sana. Pia kama mtoto wa kike aliyeelimika, hiyo pia imesaidia kukuweka kwenye nafasi moja ama nyingine, ama kufungua mlango mmoja ama mwingine. Pia jinsi ya kujieleza, jinsi ya kujitambua, kujijua. Elimu haikupi tu cheti. Inakufundisha vitu vingi ambavyo una uwezo pia wako, kama uchambuzi, critical thinking. Vitu kama hivi vinasaidia sana kwenye kukuweka kwenye nafasi fulani. Ndio.
Naam. Umezungumza na kufanya kazi na wanawake wengi. Mimi nimetembelea mitandao yako ya kijamii, nimeweza kuona.
Ndio.
Umezungumza na kufanya kazi na wanawake wengi hasa walio katika nafasi za uongozi.
Ndio.
Hebu tuangalie hapo, ni kitu gani ambacho hata wewe mwenyewe huenda unacho, lakini pia umeweza kukiona kwa wanawake wengine ambao umekutana nao viongozi.
Kwa kweli nafikiri kwa kuliongelea hili kwa mapana yake ni muhimu kufikiria pia tutoke kwenye nafasi ya kusema wanawake tunaweza. Huwa ninasema na tusiwe tunasema hivi kwa mwezi wa tatu ama ile siku ya mwanamke duniani, hapana. Wanawake tuna vigezo vingi na tuna uwezo mkubwa sana. Kusema wanawake tunaweza, hapana. Wanawake tumeweza, tunafanya, Tuko katika wakati wa kutekeleza. Kwa hiyo nafikiri tuanzie hapo kwamba sio kwamba tunaweza, tumeshaweza, tuko katika kutekeleza. Kwa hiyo wanawake wengi kwa kweli nakutana nao ni watu wenye uwezo mkubwa, wa uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Hii ni unique talent kwa wanawake. Lakini pia wanawake tuna uwezo wa kuongoza kwa empathy, kuweza kutumia ule kujielewa na jinsi, na watu wengine je wanajisikiaje, wako vipi, kuongoza kwa ile. Hiyo ni pia ni nani tofauti sana ambayo inatupa ni skill tofauti sana ambayo tunao kama wanawake kama kwenye uwezo. Na vyovyote anachoweza kufanya mwanaume, wanawake pia tunaweza, na tunaviweza, tunavifanya, vinafanyika tena kwa uweledi mzuri tu.
Ni kwa namna gani tunaweza kuzungumzia malezi na makuzi ambayo umepitia wewe yana mchango gani wa kuwa wewe huyu tunaimuona leo?
Kwa kweli malezi na makuzi yana mchango mkubwa sana. Sana. Mimi nililelewa na mama shupavu. Ni mama yangu alikuwa ni mwanamke ambaye aliishi kabla ya wakati wake tuseme.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa ni mwanamke kwa kipindi chake, kipindi kile, alikuwa ni mwanamke ambao kwanza aliweza kuvaa suruali sehemu ambayo alikuwa haruhusiwi kuvaa, na yeye alivaa kwa sababu alisema nguo haimuonyeshi mtu ni mtu wa aina gani, ni nguo. Na wanawake pia waruhusiwe kuvaa nguo zile ambazo wangependa kuvaa. Lakini pia alikuwa ana challenge status quo kwamba kwa nini hivi viwe hivi kwa wanawake na wanaume wawe tofauti. Kwa hiyo aliweza kutueleza pia sisi kwamba kama mtoto wa kike usikubali jamii ikwambie wewe unaweza wapi ama unataka ufike wapi. Wewe lazima uwe na uwezo wa kujua kwamba mimi nitaweza kufika hapa, na uwezo wa hapa, na uwezo wa pale. Kwa hiyo usisubiri mtu kukwambia kwamba wanawake hapa, wanawake waingie. Hii nyama hii wanawake hawali. Ama kwenye sherehe hii wanawake wasubiri kwanza waletewe kitu pembeni. Hapana. Of course heshima ni muhimu na kuheshimu mali, mila na desturi pia ni muhimu, lakini pia pale ambapo mwanamke kaikwa pembeni, usiwe na uoga wa kusimama na kuongea na kuchallenge. Hayo ndio yalikuwa malezi yangu.
Nafurahisha. Umefanya kazi katika mazingira ama ulimwengu wa biashara.
Ndiyo.
Umekutana na wanawake hapo. Unazungumziaje?
Kwa kweli kuna wanawake wengi wenye uwezo wanaofanya biashara kubwa kubwa sana. Sema Tanzania hatuziongelee ama hatuwaongelei ama hawapo kwenye dira zetu. Kwa hiyo nafikiri kama umeona nakala ya Forbes iliyotoka juzi, kweli wanawake wawili Tanzania? Hapana, nakataa. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi naweza nikakutajia hata 10 ambao ninawaona kwamba ni wanawake viongozi, ni wanawake shupavu na wenye vigezo vya kusimama pale kwenye Forbes. Ile nakala ilikuwa na wanawake wawili tu ambao of course wa kwanza alikuwa ni mama rais wetu. Hiyo hai challenge, you know. Lakini kweli kwa Tanzania tulikosa. Na inasikitisha.
CK, unaona kwamba mazingira na nafasi ya mwanamke yanampa uwanja sawa wa kuonesha ule uwezo wake na kung'ara katika maeneo kama haya ambayo tunazungumzia biashara hivyo?
Nafikiri kwa muda mrefu sana tumekuwa tunafikiria changamoto. Tujakuwa tunafikiria opportunity. Nafikiri tungeanza tufike kule sasa kwamba sasa hivi je, hii changamoto tunaifanyaje katufanyia sisi kazi? Nafikiri tungeanza kufikiria upande ule, tungepata pia matokeo chanya zaidi kuliko kufikiria changamoto. Changamoto zipo na kwenye biashara zipo. Na sio kwamba zitakuwa ni nani kwa wanawake peke yake. Ndio kuna zingine ambazo unaingia, kuna ofisi unaingia unaona kabisa wewe umeongeleshwa hivi kwa sababu ni mwanamke. Angekuwa mwanaume usingeongeleshwa hivi ama usingepata treatment unayopata kwa sababu ingekuwa wewe ni mwanaume. Hizo zipo, lakini je, kama sisi tunajiweka vipi kuzifanyia kazi? Kwa nini tunaziongelea changamoto nyingi zaidi kuliko kuendelea maendeleo mengi zaidi? Nafikiri tungeongelea maendeleo, wanawake wamefanya hiki, huyu mwongozi ama CEO wa nani ni mwanamke na yeye ameweza hapa, ameweza pale. Na watoto wadogo pia, watoto wa kike wangeweza na wangeona kwamba vinawezekana. Changamoto zipo, hata wanaume wenyewe wanapata changamoto.
Na wanawake pia sisi tunapata changamoto ambazo ndio ni za wanawake zaidi, lakini tukifikiria opportunities tutakuwa tuna fikira zetu zitaenda upande tofauti zaidi.
Nimeona picha yako ukiwa na Rais wa Zanzibar Dr.
Ndio.
Hussein Mwinyi.
Ndio.
Pale alikuwa ni wewe ulikuwa unamkabidhi cheti, bila shaka.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni cheti cha nini? Na umeandika kuhusu nguvu ya ustahimilivu. Natamani sana tuzungumzie hapo.
Nafikiri hii ile kwa kweli ilikuwa ni siku moja ya furaha sana kwangu mimi kama CK, lakini pia kwa Zanzibar. Ilikuwa ni conference ya European Investment to Zanzibar. Sio Tanzania, Zanzibar. Na wakati nimefikiria, nimepata lile wazo kwamba tuna uwezo wa kuleta wawekezaji kutoka bara la Ulaya pamoja, tukakaa tukaongelea maendeleo, changamoto, jinsi tufanyeje kuleta maendeleo zaidi na kuongeza uwekezaji wa kutoka bara la Ulaya, Tanzania na Zanzibar kwa pale. Watu wengi hawakunielewa kidogo.
Ulifikiri wewe juu ya wazo hilo ukalileta?
Na nilionana na waziri, na waziri alilikubali, alifurahia sana, akasema hili ni jambo la muhimu. Waziri wa uwekezaji kipindi kile akasema hili jambo la muhimu Cikay, tuangalie jinsi gani tutakavyoweza kulifanya. Lakini pia lilipata changamoto kubwa, kwa sababu utawezaje CK kupanga kitu kama hichi peke yako? Utawezaje? Utawatoa wapi wawekezaji? Watakujaje? Yani maswali yalikuwa ni mengi kuliko majibu. Nikasema tutaweza, tutafanya, na tuliweza. Tuliweza, tukaweka event pale, ilikuwa ya kwanza Zanzibar, ilikuwa haijai kutokea, na nafikiri bado haijai kutokea nyingine baada ya ile. Tuliweza kuleta wawekezaji zaidi ya wawekezaji 350 kutoka bara la Ulaya Zanzibar.
Kutoka bara Ulaya.
Wale ambao walikuwa wanataka kuwekeza Zanzibar tu, zaidi ya 350.
Ulijisikiaje kufanikisha jambo hilo?
Kwa kweli nilijisikia furaha sana sana sana, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa lina changamoto nyingi sana. Nilikuwa mimi nilikuwa naliongoza, lakini of course nilikuwa nina partnership pia na watu wengine wengi. Lakini kuna pia ilifika muda ambao kuna watu walisema halitawezekana na hatutakuja. Lakini niliendelea, nilipambana.
Yaani ulipambana vipi na unaona kabisa mazingira hadi wengine wanakuambia kwamba kitu hiki hakitawezekana?
Tulipambana. Nafikiri siku ile kabla ya conference tulikuwa ukumbini mpaka saa 9 usiku na watu wa ofisi ya rais na watu wa ofisi ya waziri. Tulipanga pale, tukapangua, tukapanga, tukapangua, lakini tuliweka vitu sawa. Na asubuhi yake walikuja watu 300, zaidi ya watu 350 pale.
Umezungumzia kuhusu nguvu ya ustahimilivu hapa.
Ndio.
Ni kwa namna gani? Ni nyakati gani mtu anahitaji kuwa nayo hii? Na kwako wewe ina maana gani?
Kwa kweli kwangu mimi ina maana kubwa sana. Nafikiri imenisaidia sana kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu. Ustahimilivu umenisaidia sana kwa sababu kama mwanamke mara nyingi kwamba ataishia katikati ama atoweza ama nitakosa nguvu tuseme. Lakini hapana, ustahimilivu ni muhimu sana na ni wakati zote, wakati wote, nyakati zote unahitaji ustahimilivu. Hata kwenye mambo sio ya kazi, hata ya familia ni muhimu kuwa nao. Inasaidia. Na usiache mtu akakwambia haiwezekani. Wewe jaribu ushindwe ili ujue hapa nimeshindwa, kwa hiyo inabidi nijifunzie hivi na hivi. Je, kipindi kile nijaribu hivi ikashindikana, nikakosea hapa. Siku unakuja kurudia tena una uwezo wa kusema aha, hapa basi hapa na pa corrective, tunaendelea. Kazi inaendelea.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ni Waridi wa BBC. Tunazungumza na mwanadada Cikay Richard kutoka Tanzania. Yeye ni kiongozi kwa taaluma, ni kiongozi na anapenda sana masuala ya uongozi. Anatupa simulizi yake kwa namna gani amekuwa kiongozi, ni changamoto gani anakutana nazo, na pia ni furaha kusikia namna gani changamoto zipo, watu wanakutana nazo na mbinu mbalimbali ya kuzikabili. Bila shaka yako ya kujifunza kutoka kwake. CK, umeandika kwa uchache tu katika ukurasa wako tena wa mtandao huu, nimesoma, si tafsiri rasmi sana, lakini nafikiri ulimaanisha hii iwe rai kwa kuwaasa viongozi wote. Tuongoze kwa mifano, tukuze moyo wa kujituma na kamwe tusipoteze malengo yetu. Kwa pamoja tuthibitishe kuwa lolote linawezekana pale tunapothubutu kuwa na ndoto na tusikate tamaa. Nini kinakupa hamasa na msukumo wa kuwa hivi?
Kushindwa sio chaguo. Failure is not an option.
Kweli kabisa, katika yote tunayoyafanya kwamba nimeshindwa, sijaweza, hapana. Nafikiri kinachonifanya mimi niwe hivyo ni kwamba sitaki kushindwa. Na nimewahi kushindwa mara kadhaa na imenifundisha. Lakini nimejifunza kuanguka sio shida. Unavoinuka, unainukaje? Na umejifunza nini?
Unakumbuka ni katika mazingira gani umewahi kushindwa hakika ukaona kabisa da, hapa, alafu ukainuka tena?
Ni mara nyingi. Kwenye biashara mimi nimekwambia, kama nilivyosema mimi ni mkulima.
Mkulima.
Nimelima, nimeshindwa mara nyingi. Nimeweka pesa nyingi sana kwenye kilimo na sikupata mavuno, sikuweza kurudisha pesa yangu. Lakini sijaachia hapo, bado nalima, bado najifunza. Afrika itakuja kulisha dunia. Hilo ninalielewa. Jinsi gani Cikay atachangia katika toa mchango wake pale kwenye kulisha dunia, hiyo bado tunalifanyia kazi. Lakini kushindwa kwa kweli, tunashindwa mara nyingi, tunaanguka mara nyingi kwenye biashara, kwenye kilimo. Lakini tuendelee kupambana. Tusiache kupambana. Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha, unajivunia kama mwanamke kiongozi kwenye jamii yako, katika eneo ulilopo, na umefanya kazi na taasisi nyingi katika miradi mbalimbali.
Ndio.
Hakika yako mambo ambayo ukiyatazama hata wewe unajisikia vizuri. Ni mambo yapi ama ni nyakati zipi?
Nafikiri ni kazi yangu. Mimi huwa nikichukua kazi napenda kuifanya kwa moyo wote. Pale ninapoikabidhi kazi na imefanyika vizuri na kwa weledi unaostahimili, kweli nafurahi. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi vinanifurahisha. Na hii imeniletea kazi nyingi zaidi, kwa sababu watu wengi sasa wanasema fanya kazi na Cikay, au na jambo hili mtafute Cikay. Hiyo ndio inayonifurahisha mimi, kwamba una client katoka kwako kasema hapa nimekutana na mtu. Hapa kweli kuna kazi ambayo itaweza kufanyika. Hiyo mimi inanifurahisha sana sana. Lakini pia kuwa mama. Mimi ni mama na ni mama ninayejivunia watoto wangu, watoto wawili. Kwa hiyo na hii pia mimi nina count kama achievement ya maisha.
Ni mama wa namna gani?
Kwa kweli mimi ni mama strict. Kwa kweli. Nafikiri ni muhimu watoto wakalelewa kwenye maadili yaliyo sahihi, yaliyo mema, wawe wacha Mungu, wote tuwe tuna heshima. Nikisema wote ni wote tu, kwamba paka mama aheshimu watoto na watoto wamheshimu. Kwa nafikiri heshima ni pande zote mbili. Na watu wengine wanaweza wakatofautiana na mimi, lakini kwangu mimi ama nyumbani kwetu sisi heshima ni pande zote mbili. Watoto wanatoa na watoto pia wanapata. Inatusaidia pia kujenga ni jamii ya aina gani, kwamba watoto wakitoka nyumbani watakuja kuwa wananchi ama watu wa jamii wa aina gani. Ndio.
Una majukumu mengi ambayo yanakuzunguka. Cikay, wewe ni kiongozi, wewe ni mtu wa masuala ya taaluma hapa na pale, mbio ni nyingi. Kwa vipi unamudu sasa pia swala la malezi? Unajua sisi wanawake ni muhimu pia kuangalia namna gani tunaiangalia jamii yetu.
Ndio. Ndio. Kwa kweli nafikiri kuna ule msemo wa work life balance, kitu kama hicho, jinsi unawezaje
Weka mizania katika kila mambo unayofanya, kazi, familia,
katika kile unachokifanya, familia. Hiyo nafikiri hiyo ni ya kila mtu anaweza kuifanyia peke yake. Kuna wengine kazi zaidi inasaidia, kwa nyumbani zaidi inasaidia, lakini kwangu mimi kupata hivi kuweka kazi na familia kwenye mizani inanisaidia sana.
na unaweza kufanya kwa ubora jamani.
Na ndiyo, kwa sababu mimi watoto wangu naenda nao kwenye mikutano. Ndiyo, kwa sababu kuna kipindi unakuta we ni mama, huna mtu wa kuachia watoto, shule watoto wanatoka shule, ufanyeje? Una mkutano, huwezi kuacha mkutano. Nawabeba, tunaenda kwenye mkutano, naweka pembeni.
Wanaelewa, wanatulia.
Ndiyo, watoto wangu, mtoto wangu mdogo anaenda na mimi kwenye mikutano tangu ana miaka 3. Kipindi hicho alikuwa anakaa na begi la kuchora, anachora katuni zake pale, mimi nafanya mkutano. Nikimaliza tunaondoka na tunaelewana kabisa. Kwa sasa hivi tunakaa, anasikiliza, akitoka pale na yeye anakuta kuna kitu kaokota. Kuna kipindi nilikuwa nasimamia mkutano, nilikuwa na moderate mkutano wa wanawake, Accelerate Women Breakfast. Na hii sema ile ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ambapo siku ya Jumamosi huwa ni siku ya mama na mtoto, ambao wanasema hii ni siku ya familia ambao ninakuwa nao karibu.
Unakuwa na
Na kwa sababu ilikuwa ni siku yao, nikambeba na yeye, nikaenda naye, lakini alijifunza.
Ukaenda naye.
Sasa pale aliongea Mheshimiwa Mulamula, Liberata Mulamula, aliongea na akaongelea umuhimu wa kuwa na 5 C's.
Mm.
Mtoto wangu alikuwa pale, mtoto wangu mtoto wa kike. Kutoka pale akaniambia, mama, naomba kupiga picha na mheshimiwa. Nimempenda sana na nimependa ameongelea 5 C's. Sasa tunarudi akapiga picha pale akafurahi kweli. Tunarudi nyumbani naye anapigia sasa bibi zake simu, anaongea anasema, jamani leo nimejifunza mwanamke unatakiwa 1 2 3 4 5. Mtoto ana miaka 8 lakini kajifunza kitu, kaokota kitu. Kwa hiyo kwenye kuweka kazi na maisha na familia kwenye mizani ni muhimu ikawa kwenye mfano ambao unakufaa wewe mwenyewe, yani ni personal, kwamba wewe je, hii inakufaa vipi?
Mm. Mm.
Kuna watu wengine hawezi kufikiria kuenda na watoto wao ofisini. Mimi wa kwangu wanaenda na tunakaa ofisini, wanafanya kazi zao na mimi nafanya za kwangu, nafanya mikutano yangu, wanafanya ya kwao. Tukimaliza tunatoka. Mpaka board meetings mimi mtoto wangu anaingia. Semana.
Miongoni mwa vitu ambavyo umenitajia hapo awali, CK, pamoja na kwamba ni mama ni kiongozi, umekuwa pia ukimenta ama ukifundisha watu mbalimbali ikiwemo vijana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitafurahi pia kusikia zaidi kuhusu hapa. Hii ina umuhimu gani na kwa namna gani jamii yetu inaelewa vitu vya namna hii?
Nafikiri hichi ni kitu ambacho kinaeleweka kidogo, lakini sio kwa mapana yake.
Ah.
Lakini pia ufafanuzi wake pia una changamoto kidogo.
Ah.
Nafikiri kuna point ambayo tunafikiria kuongelea kuhusu mshauri ambao ni mentor, lakini pia kuna coach ambao ni kocha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia kuna mimi nawaita career sponsor ambao ni ufadhili wa kitaaluma.
Yeah, fadhili wa kitaaluma.
Hizi ni nani tatu tofauti na zina umuhimu wake kwa tuseme kwa taaluma tofauti. Kwa mshauri, kwamba kwa swala la mentor ni muhimu kuwa nalo kwa sababu kuna watu wamefanya vitu ambavyo unavifanya leo. Njia unaopita hii ya leo, kuna mtu ashaipita. Kwa nini uende ukajirudie nyuma tena ama ukakosea makosa yale yale ambao kuna watu ambao washayafanya, washajifunza, washayapita, wameyaweza? Kwa nini usijifunze pia kutoka kwa wale watu? Kwa hiyo mshauri ama mentor anakuwa ni mtu ambaye anashare experience yake mwenyewe kwamba hapa mimi nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, labda umejaribu hiki hiki na kile. Huyo ni mshauri. Kocha wa kitaaluma yule anakufundisha vitu ambavyo huna. Kama umechukua nafasi mpya ya uongozi, tuseme CEO, director, lakini ni mpya kwako, huna experience nao.
Mm.
Sasa kocha anakusaidia kwamba hapa huwa inabidi ufanye hivi, hivi na hivi, kwa anakuongezea uweledi kwenye kazi. Na career sponsor ambao ni mfadhili wa kitaaluma, ni mfadhili wa kitaaluma, yule ni mtu ambaye anakuongelea ama atakupeleka jina lako ama atapeleka jina lako kwenye vyumba ambavyo wewe hujawahi kufika wala hutowahi kufika.
Mfadhili wa kitaaluma. Mm. Mm.
Ni mtu yule ambaye anaweza kusema, kuna kazi hii inahitajika, unamjua fulani, Martha, umeongea na Martha hivi, umempata Martha?
Ah.
Martha yuko vizuri sana kwenye jambo hili.
Mtu ambaye anaweza akakutaja kwenye fursa.
Exactly.
Mm.
Ndio. Kwa hawa watu watatu ni muhimu sana kuwa nao, sana sana kwenye taaluma za kazi ambazo tunafanya.
CK, mtu anaweza akajiuliza ninawapataje watu hawa, na pengine katika hawa ambao wewe unawasimamia, unawashauri, unawafuatilia, utatueleza walikupataje ama wewe ndo uliwapataje na kwa nini hao?
Nafikiri kwenye jinsi ya kukutana inatofautiana.
Eh.
Mimi kuna wengine ambao wamekuwa wananiuliza tu maswali, hapa nifanyeje, hapa inakuwaje, hapa je? Aka mara imekuwa ni nimekuwa mshauri wake.
Ah.
Kwa hiyo haikupangwa.
Haikupangwa.
Kuna wengine wamenitafuta kuniambia, naomba tusaidie, ningependa uwe mentor wangu kwa hili na hili. Na katika kuangalia ama kuchambua, unaona kwamba je, una uwezo kweli wa kumsaidia. So kila mtu ambaye anakutafuta ama anayekuomba uwe mshauri wake, kwamba na wewe pia utakuwa na uwezo na hiyo kazi.
Mm. No. Mm.
Kuna vingine pia huviwezi. Ni muhimu pia kusema kwamba hapa nina uwezo wa kusaidia kwa sababu naweza kaongeza ushauri chanya hapa ama pale sitaweza. Kwa hiyo ni muhimu pia kuelewa ama kukutana, kuelewana mpaka hapo. Kwa mtu kuona tu kazi zako na kusema tu kwamba mimi wewe ni mentor wangu ama wewe ni mshauri wangu, kwa kuona tu kazi za mtu kwenye mitandao, mimi hilo naona kama halijakaa sawa sana, kwa sababu
Mm.
Inspiration na mentorship ni vitu viwili tofauti, haviendani. Unaweza wewe ukaweka ndani yako, ukaweka maneno mawili matatu pale yakanigusa hata mimi, lakini je, yamenishauri vipi? Ama wewe unatoa ushauri upi? Kwa sababu mara nyingi hata watu wanasema fanya ninachokuambia, sio ninachokifanya.
Ninachokwambia sio ndicho
Kwa sababu watu wengine wana ile kwamba mimi nitaongea tofauti lakini nitafanya vingine.
vingine.
Kwa hiyo hilo pia ni muhimu kuzingatia wakati ule unatafuta mshauri ama kocha wa kitaaluma. Hivyo ni vitu muhimu.
Na ni mtu yoyote anaweza akawa naye kocha wa kitaaluma, ama ndio mtu yoyote anaweza akawa naye kocha wa kitaaluma, na naona kama ni jambo ambalo limekaa kitaaluma zaidi.
Ndio.
Mtu yoyote tu anaweza akawa mshauri kwa mtu na nini, kwa sababu tunatofautiana mazingira na vitu tunavyovipenda.
Kwa suala la kocha wa kitaaluma, hawa ni watu ambao wenye vyeti vyao, eh? Ni watu ambao wamesomea. Kwa sababu sasa hivi kuna kozi tofauti tofauti, kuna mpaka Cambridge na Stanford sasa hivi wana leadership coaches courses. Like, kwa kweli ningesema kama unatafuta kocha wa kitaaluma, tafuta yule aliye na cheti chake, anaelewa na mwenye weledi wa kazi. Na tuna wengi Tanzania ambao wamefanya hivi, na wengine wa Tanzania ambao labda wako nje pia, kina Modesta Mahiga pia wanafanya kazi kama hizi.
Aha.
Ni watu wenye vyeti vyao, wamebobea kwenye taaluma hizi, wana uwezo nao, na si bure pia, ni vya kulipia.
Ni vya kulipia.
Kwa hiyo ni tofauti. Sasa umeona kuna tofauti hapo ya mshauri, kocha wa kitaaluma na mfadhili wa kitaaluma.
Mfadhili.
Ndio.
Sawa sawa, vizuri. Kwa hiyo ni unaliona kwamba jambo hili lina umuhimu gani hasa kwa mtu?
Kwa kweli lina umuhimu sana. Kwangu mimi nimeliona umuhimu wake muda mrefu sana tangu nimeanza mambo maisha ya kazi mpaka nimekuja kufika kwenye cheo cha uongozi, ili nimeliona muhimu. Na nimekuwa mimi na bahati, yani ningependa kusema nafikiri bahati kubwa sana kwamba watu hawa kwangu wamekuwa wanawake kwa muda mrefu sana.
Aha.
Wale walionisaidia, walioniongoza, walionifungulia milango, walionitaja, wakanipa na kazi pia zimekuja kujitokeza kwa fursa zimekuja kwa mwanamke alisema, kwenye kazi hili ama kwenye swala hili mtafute Cikay, ama kwenye kipengele hichi wewe najua mtu huyu hapa.
Fursa.
Unaona? Hiyo imesaidia sana. Na mimi nimefundishwa kazi tuseme tangu umri mdogo na wanawake ambao walichukua nafasi zao. Kuna mmoja alikuwa amechaguliwa kabisa na rais kutoka Ireland. Yule alichukua muda wake kunifundisha. Nimeingia ofisini, zile ofisi zilikuwa zina aina majani ya chai 10. Sijui nianzie wapi. Chai ya kawaida tu iko wapi? Kwa anachukua muda wake kwambia usijali, hii hapa. Kwa sababu vitu vidogo vidogo pia vinaathiri jinsi unavyoingia ofisini. Mimi nimeingia kazi yangu ya kwanza mdogo sana, miaka 17. Sielewi ofisi, uelewi zile uende wapi ufanye nini. Kwa hiyo kumetokea watu, yule alokuwa bosi mkubwa kabisa ile ofisi haikuwa Tanzania, lakini yule mkubwa kabisa wa kiongozi wa ile ofisi alichukua muda wake kuniambia, haya sasa hapa tunaenda hivi, hapa ni hivi, hapa ni vile.
Haikuwa Tanzania.
Na mimi nikajisikia kweli, kama anaweza na anafanya ni kiongozi na amechukua muda kunionyesha mimi ambayo yani niko kuchini kabisa mwanafunzi, sasa na mimi nitakuwa kiongozi.
Umeweza kufanya hivyo na wewe kwa watu, umeandaa watu, unao watu ambao umeweza kuwasimamia pia hivyo.
Na mimi nimeweza sasa. Ndio, na wanasema kwamba kiongozi haujawa kiongozi mpaka umetoa viongozi. Kwa kweli ninafurahi kwamba na mimi nimetoa viongozi.
Napenda kusikia zaidi hapo.
Na ni muhimu kwamba unachojifunza na wewe unafundisha wengine. Mimi ndo naamini hivyo. Na ndo maana pia ninaongea kwamba kuhusu kuwa mwongozi mwenye purpose, sio?
Lengo.
Mwenye lengo. Kwa hiyo kwenye kila jambo mimi lile lengo langu ni ile kwamba unatoa athari chanya. Kwa mimi kuona vijana wale ambao mimi nimekuwa mshauri wao, na wao sasa wamesimama kwenye nafasi za uongozi, kwa kweli mimi inanipa furaha sana.
Ndio. Wako vijana ambao umekuwa ukiwa mshauri wao, na pengine ni mambo gani ambayo unayaona kwamba haya yakifanyika vizuri kwa vijana, unaona jamii itapata vijana ambao watakuwa na mchango chanya sana na wataleta tija kwenye kwenye taifa.
Ndio. Ndio.
Katika kukaa na vijana hivyo, kuwashauri, kuzungumza nao, ni masuala gani unaona ni ya muhimu sana kwa jamii yetu vijana wangelikuwa nayo ili tuweze kupata tija kwenye taifa hili?
Nafikiri ni mengi. Kwa kweli maswala ni mengi, lakini cha muhimu ambacho mimi naweza nikakitaja kimoja ni kujielewa. Kujielewa katika kile kitu vijana wanavyofanya kwenye kazi, kujielewa kwenye maisha, kujielewa kwenye mpangilio wako wa kifedha, jinsi unavyopanga wewe fedha zako zinavyoingia na zinavyotoka. Kwa mtu yeyote akishajielewa ana lengo, na akishapata lile lengo kwa sasa anabaki kutekeleza. Kwa sababu hata mtu ukipanda basi unaenda, kuna sehemu unaenda, upandi tu basi, uendi tu Ubungo ukapanda, ukasema nitafika nitakapoenda. Sasa kwa nini maisha yetu tuyapange hivyo? Kwamba umeamka tu leo basi utafika utakapofika basi. Hapana. Kwa hiyo nafikiri kwa vijana wengi wakijielewa, mpango unakuja. Mpango kazi unakuja. Mpango kazi sasa ukishafika pale, we ni kutekeleza tu. Kwa hiyo inakosa nani zaidi?
Kujielewa, mpango, utekelezaji, matokeo.
Kutekeleza. Kabisa.
Bila shaka. Unajiona wapi miaka michache ijayo? Miaka 5 hivi, 10? Kwanza utaniambia, upendi siasa? Upendi kuja kuwa mwanasiasa mmoja hivi?
Hapana.
Cikay majukwaani, una nani sera?
Hapana. Hapana. Mkinikuta nishushe. Nimekosea njia.
Kwa nini?
Kwa kweli nimesomea siasa na nina mpaka masters na advanced diploma, lakini sio nikawe mwanasiasa. Nimesomea ili niwe ama nina uwezo kwa qualification ni mchambuzi wa siasa na sio mwanasiasa. Siasa nafikiri inahitaji kazi ya ziada, inahitaji nguvu ya ziada, na pia nafikiri pia sio kila mtu anatakiwa kuwa mwanasiasa. Ndio.
Kwa nini Cikay?
Kuongea na kuweza sio siasa. Kwa kweli nafikiri inabidi tutoke kwenye kufanya kazi kwa ama kwenye kuongea ama kwenye kureact kwa hisia, na twende kwenye kuongea kwa vielelezo na vithibitisho. Tukisimama kwenye vielelezo na vithibitisho, nafikiri watu wengi tutakwama kidogo. Kwa hiyo kwa siasa ambao nasema sio kila mtu kama mwanasiasa, nafikiri Tanzania tukienda kwenye njia ya kuweka mada mezani kwa vielelezo na kwa vithibitisho, siasa yetu pia itabadilika kidogo.
Unajiona wapi miaka michache ijayo? 5 hivi, 10? Unajiona wapi Cikay?
Kustaafu, Martha.
5 Cikay.
Ndiyo.
Kwako kustaafu kuna maana gani? Yaani nataka uifafanue zaidi. Mimi nakuona bado kijana, una muda mrefu wa kufanya maandalizi ya kustaafu, lakini sio ndani ya miaka 5.
Kweli kabisa. Na kweli mimi bado kijana na yani kila ulichokisema sahihi, lakini nafikiri tu kwenye kupanga maswala na kuwa na usimamizi mzuri wa kifedha za binafsi ni swala muhimu sana ambalo lazima tulitilie maanani wakati wa umri mdogo. Ndo kama nilivyosema pale, lazima tuwe tuna mpango kazi. Kwa kweli lazima tuwe na mpango kazi wa maisha yetu pia na fedha zetu pia tunazipangaje fedha binafsi, na kupanga kwamba sasa hivi tusema kwamba mimi nitaweka fedha zangu ama nitaweka akiba ama nitawekeza ama nitafanya biashara ili nipate kipato cha kutosha kwamba baada ya miaka 5 nitakuwa sikimbizani na kazi. Nitakuwa nafanya kazi kwa sababu ya kufurahia kazi. Kwamba lazima nimeamka asubuhi nisikae tu sijafanya kitu.
Sio tena kutafuta ada.
Hapana. Kwa kweli hapana. Kwamba unakimbizana sasa hivi utafute ada, chakula, kodi ya nyumba na nani? Hapana. Tutakuwa tumeweka mpango kazi madhubuti kabisa wa kufanya haya yatokee. Kwa hivyo unavyokuja pale baada ya hapo ni kuongezea tu, kupumzika kidogo, kufanya kazi, kutoa ushauri, mentorship, kufanya career sponsorship, kuingia kwenye nani bodi zaidi labda tuseme za mashirika, kutoa kushare knowledge yani tuseme.
Sawa sawa.
Yes.
Shukrani sana Cikay Richard kwa muda wako katika Waridi wa BBC.
Asante.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Waridi wa BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, tumekuwa tukizungumza na Cikay Richard kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Yeye ni kiongozi mwenye malengo na mwenye msimamo hasa kwa yale anayoyaamini, hakati tamaa kirahisi, anatuambia. Hadi hapo hatuna la ziada, na asante sana kwa kufuatilia. Usiache kuandika ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, katika tovuti yetu bbcswahili.com, YouTube BBC Swahili na Instagram BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga, kwa niaba ya wale wote walioshiriki katika kukuletea waridi hii leo, fundi wa mitambo Esther Luambano, Veronica Mapunda, mzalishaji wa kipindi hiki akishirikiana na Esther Namuhisa, ninakutakia wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.